Wengine huko mtandaoni wanahuzunika. Wewe unafurahia hili jambo la Magoma kweli? Mbona kama una furaha sana?
Mimi kwa kweli siwezi kuhuzunika kwa sababu simuoni kama yeye, yani yuko juu ya Yanga. Yeye yuko chini ya Yanga tu. Yanga chama kubwa.
Hayuko juu ya Yanga, lakini anaweza fanya jambo ambalo linaathiri timu sasa hivi, kwa sababu mahakama imeshatoa hukumu tayari, sawa, wanasheria wameshasema watalifuatilia hili, lakini kafanya jambo ambalo linaweza linaathiri timu kwa wakati huu,
Haliwezi kufaisha timu wakati huu kwa sababu kila kitu kiko ndani ya sheria. Yeye kaenda kwenye sheria na Yanga ataenda kwenye sheria vile vile.
na sheria ndio imeamua Magoma na imetoa hukumu ile kwamba bodi ya wadhamini na uongozi wa Yanga kwa wakati huu hautambuliki.
Nafasi ipo, ndio nafasi ipo kwenye sheria, kuna rufaa, kuna nini ipo. Sio kwa itakuwa toka hukumu moja kwa moja, hapana. Ruhusa ya sheria nani ya rufaa ipo.
Unaambiaje mama wengine mashabiki wa Yanga wakimuona Magoma wamzomee, wampige vigelegele?
Wanamlani, sio kama kusema napiga vigelegele.
Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wewe ni mwanachama au mshabiki wa Yanga?
Mimi ni kiongozi kabisa, sio mwanachama wala sio mshabiki.
Kwa hiyo ni kiongozi kabisa, maana kiongozi lazima awe na kadi, ndio mwanachama tayari, si ndio?
Ndio.
Magoma kafanya aliyofanya, akishirikiana na watu walioshirikiana nao, na baada ya kushirikiana nao hukumu imetoka mahakamani, na baada ya hukumu hii kutoka ni tayari imeshatangazwa. Kwa hiyo ni jambo lililoamuliwa na mahakama tayari. Leo nimesikia wazee, nimesikia uongozi wa Dar es Salaam wamesema kwamba hawamhitaji Magoma na asipewe wanachama katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mama, wewe kama mzazi, mtoto atakikosea vipi, lazima utamsamehe. Magoma ni mwana Yanga, kwa hiyo Yanga ni kama mzazi wake. Ameshakosea, nyinyi wana Yanga ndio kumsamehe. Upo tayari sasa hivi Magoma akija kuomba msamaha muweze kumsamehe na kuweza kurudi Jangwani kama kawaida?
Nashukuru. Nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo. Kwanza ni kutaarifu kwamba sisi Yanga hatuna kinyongo rohoni. Roho zetu nyeupe safi. Ila Yanga hii ukija vizuri utapokelewa vizuri. Ukija vibaya utapokelewa vibaya. Taharuki walowapa wanachama mashabiki tokea juzi ni kubwa sana. Magoma mmoja anawapa taharuki maelfu kwa maelfu. Wewe unahisi ni sawa? Magoma mmoja atoe roho za watu karibia elfu. Ni sawa? Mtu kama huyo kusamehewa? Mwizi anapoiba, anapokamatwa, hukumu yake ni kukatwa mkono. Ushanifahamu? Mwizi hukumu yake aliyotoa Mwenyezi Mungu, anapoiba hukumu yake umkate mkono ngwi.
Kwa dini ya Kiislamu.
Kwa dini ya Kiislamu akatwe mkono. Ushanifahamu? Kwa hiyo naona ushaelewa. Kama wewe msomi umeenda Cuba ushaelewa nini maana yangu.
Mama inaonekana wa Cuba.
Mi wa Cuba.
Kama wa Cuba, kama wa Cuba ulichelewaje kusoma mchezo?
Mchezo tushausoma, ndio maana Waarabu wanasema wajalna min baini aidihim sadam wa min khalfihim sadam fakshainahu fahum la yubsirun. Na kutafsiria maana yake nini? Maana yake nini wajalna? Mwenyezi Mungu anambainisha kila ambaye alikuwa mbaya na hasidi na adui, ndio ubayana ndio huo hapo. Hatumtaki, hatumtambui na hatumjui, hatumhitaji. Umenisikia? Tukiwa kama mkoa, sisi tuko chini ya mkoa, hatutuko tayari kushirikiana naye wala kumsamehe. Hatumsamehe fil dunia wal ahera. Ndio maana akakwambia mwizi akiiba akatwe mkono. Cuba umeenda we. Naona message sent na umenielewa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Wa hadha salam. Nashukuru sana. Sasa tumeona wakina mama, wazee. Nataka tutafute kijana mmoja. Jambo TV. Nataka tutafute kijana mmoja. Hebu tuangalie vijana hapa. Shakutana na wazee sana. Huyu ni kijana mwenzetu. Brother, mambo vipi? Kama kawaida. Bwana, leo tumesikia tamko la wazee, jana tumesikia wanasheria wamezungumza, na lakini bado Magoma ana nguvu, anaendelea kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba anasimamia msimamo wake, hakuna usahihi wa kile ambacho kilichopo na hukumu iliyotoka ni sahihi. Wewe kama mwana Yanga, kwanza taarifa hii uliipokeaje? Na sasa hivi bado anavyoendelea kuzungumza jambo hili, wewe unajisikiaje kama mwana Yanga?
Mimi naheshimu tamko la uongozi, naheshimu tamko la mwenyekiti. Nazungumzia mwenyekiti wa matawi kanda ya Dar es Salaam Shabani.
Yeye akizungumza ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea lolote tofauti na yeye maamuzi yake.
Mwenyekiti ndio ameshazungumza, lakini wewe kama mwana Yanga unajisikiaje kuiona hii hali inatokea kwenye klabu yenu wakati huu klabu ipo kwenye mafanikio ya hali ya juu sana?
Kundi lolote lililo halali lina kiongozi. Kiongozi akiongea imetosha.
Sawa, mshasema kiongozi amezungumza. Mimi sitaki kuzungumzia maamuzi ya kiongozi wala sitaki kuzungumzia maamuzi ya mtu mwingine. Nachohitaji mimi ni kujua hisia zako binafsi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Basi tu.
Blaza, mimi naishi kwa mfumo wa kuongozwa na watu tunaoongoza. Sisi tunachaguana kwa misingi na utaratibu. Uongozi ndio unaruhusiwa kuzungumza hilo. Mimi siwezi kuzungumza chochote. Mimi uongozi unatosha. Kwa sababu waliokaa hapa tumewachagua sisi.